Agasti 9, 2024, jeshi la polisi lilitoa taarifa ya uchunguzi wa tukio ambalo lilisambaa katika mitandao ya kijamii kupitia picha mjongeo, yani video clip, kuanzia Agasti 2, 2024, ikimwonyesha msichana mmoja anayefanyiwa kitendo cha ukatili, ambapo uchunguzi wa awali uliofanyika hadi hivi sasa ulifanikisha kumpata msichana huyo. Baada ya jeshi la polisi kutoa taarifa ya tukio hilo na kusema kwamba mpaka hivi sasa linawashikilia watu wanne kuhusiana na tukio hilo, Ayo TV pamoja na millardayo.com imempata wakili Faudhia Mustafa ambaye amesema kwamba endapo watuhumiwa hao watakutwa na hatia wanaweza kufungwa kifungo cha maisha kwenda jela endapo watabainika kuhusika na tukio hilo.
Naitwa Fauzia Mustafa, ni wakili wa kujitegemea hapa Arusha mjini. Video ile niliiona na kwa kile ambacho nilikiona kwa kweli haikuwa video ambayo ni nzuri sana, na nashukuru baadhi ya taasisi au watu ambao waliweza kuomba kwamba video ile isiendelee kusambaa zaidi. Katika video ile inaonyesha kwamba ni binti ambaye ni mdogo, anaingiliwa. Binti yule alikuwa anaingiliwa kinyume cha maumbile, lakini vile vile alikuwa baadhi ya viungo vyake vya kimwili kama mdomo pia ulikuwa unatumika na alibakwa pia. Kama ushahidi utaletwa ambao unathibitisha ushiriki wa watu wale ambao wanaonekana, kwa sababu kuonekana ni jambo moja, lakini kuthibitisha kwamba yule aliyeonekana ndio yeye aliyefanya kitendo ni jambo lingine. Kwa hiyo kama ushahidi utaletwa mahakamani na ukathibitika pasipo kuacha shaka yoyote, basi watu wale watatiwa hatiani, na watatiwa hatiani kwa kosa la gang rape, yani kubaka kwa kikundi. Na kosa hili liko chini ya kifungu cha 131 capital A ambacho kinaelezea sasa ni kwa mazingira yapi mtu atakuwa amebakwa na kikundi, na pia vile vile kifungu hichi kimetoa adhabu. Na kwa ufupi tu kosa hili linafanyika pale ambapo mtu anabakwa, mtu anaingiliwa bila ridhaa yake na mtu zaidi ya mmoja. Na watu wengine walisema ambao wameona hiyo video kwamba mbona yule binti alikuwa anaonyesha ushirikiano. Sasa ule uwezi ukaita ushirikiano kwa sababu kwanza watu walikuwa ni wengi, lakini vile vile alikuwa anatishiwa na chupa. Kwa hiyo pale ridhaa inaonekana kabisa kwamba haikuwepo. Kwa hiyo kama upande wa mashtaka wakiweza kuthibitisha vitu hivi kwamba ni binti yule aliingiliwa na wale watu bila ridhaa na walikuwa wengi, basi kosa hili litakuwa limethibitika na adhabu yake ni kifungo cha maisha ambayo ni adhabu ya juu kabisa. Katika kutoa adhabu hii mahakama huwa inaangalia mazingira ya kosa, jinsi lilivyofanyika na ukubwa wa kosa. Kwa hiyo inaweza ikatoa adhabu yoyote lakini ambayo haizidi kifungo cha maisha. Ndio nimeshawahi kuwaona wapo na kesi zao zimekuwa reported kwenye hata kwenye website ambazo zina naomba ukate hapo. Na kesi zao zimekuwa reported. Ndio.
Okay, ushahidi wa mahakamani wa kutumia picha au video unakuwa na nguvu kiasi gani?
Una nguvu kama tu utaweza kufuata utaratibu wa kuwasilisha ushahidi huo, kwa sababu kuleta picha na kusema kwamba huyu ni fulani ni kitu kimoja, lakini inahitaji sasa shahidi ambaye ni expert wa kuweza kulinganisha sura ya aliyeko kwenye picha na ile ambayo na yule ambaye yuko pale anatuhumiwa. Lazima kuwe kuna shahidi ambaye atakuja kuthibitisha kwa kuoanisha kile kilichopo kwenye picha au video na yule aliyeko mbele ya mahakama. Kwa kweli tukio lile limeleta picha mbaya sana, ule ni udhalilishaji wa hali ya juu sana sana sana. Yule binti atakuwa ameathirika kisaikolojia, lakini pia kimaumbile atakuwa ameathirika kwa sababu wale watu walikuwa ni wengi na walimdhalilisha kwa kiasi kikubwa. Kwa kweli sio jambo zuri kwenye jamii yetu na ni jambo ambalo linatakiwa likemewe.